Ukosefu wa miundombinu ya vyoo katika shule ya msingi Maendeleo iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani yenye wanafunzi zaidi ya 500 wanalalamika kutumia choo cha shule ya msingi Raha Leo ambayo hata hivyo iko jirani na shule hiyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wanafunzi wamesema shule ya msingi Raha Leo ina wanafunzi 700 huku ikiwa na matundu ya vyoo 18 na hivyo kusababisha adha kubwa ikiwemo magonjwa na hivyo baadhi ya wanafunzi kutohudhuria masomoni. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa hii kutoka Mtwara.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hizo wamesema licha ya kufanya usafi wa mara kwa mara, bado vyoo hivyo vimeendelea kuwa vichafu kutokana na kutumiwa na wanafunzi wa shule mbili tofauti.
Sisi tunapata magonjwa kama UTI, na ukiangalia ndugu zetu nao kuna wengine wanakuwa watoro hawafiki shule kwa sababu ya ugonjwa huo UTI na magonjwa mengine. Kwa maana tunaomba halmashauri itusaidie kujenga choo kwa sababu tunateseka sana. Kuna wanafunzi wengine wanachangia vichakani, wengine wanatoka nje ya shule, kwa hiyo inakuwa sio nzuri kiafya.
Chooni mnafika foleni. Siku nyingine mnaweza mkaenda, upo mwalimu mwingine anaelekeza kule mpaka kwenda ume tayari umeshajisaidia kurudi na mkuta mwalimu mwingine na ameshaelekeza uelewe kitu chochote. Siku nyingine unakuta vyoo amefunga, watu wanakojoa popote. Shauri na shauri manispaa ije tusaidie, watujengee vyoo.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wa shule hizo akiwemo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maendeleo wanaelezea adha wanazozipata ya kutumia vyoo vya shule ya jirani, huku mwalimu mkuu wa shule ya msingi Raha Leo Doto Magege anasema shule yake ina matundu ya vyoo 18 lakini inahudumia wanafunzi zaidi ya 1000. Akizungumzia hali hiyo, diwani wa kata ya Raha Leo ambaye pia ni naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Eric Mkapa amekiri kuwepo kwa hali hiyo na kutaja hatua zilizochukuliwa.
Kutumia shule mbili choo kimoja ni adha. Kwanza tayari mimi na upungufu, lakini natakiwa nimsaidie tena nani? Mwenzangu. Unaona? Lakini sina namna, nitafanyaje? Naweza nikakaa nazuia wewe sasa wa maendeleo usiende kule. Haiwezekani. Ni wote watoto wangu wanaenda kujisaidia, kwa sababu tunapokuwa na matatizo tunasaidiana. Kwa hiyo na ikifungwa shule maana yake ni kwamba mimi naathirika pia, kwa sababu anayesoma pale ni wanangu.
Ni kweli changamoto ya choo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu. Ni changamoto ambayo inaumiza kichwa, lakini mimi kama diwani pia nimejitahidi kuorganize sehemu mbalimbali kuona ni namna gani tunaweza tukafikiria kuijenga choo yetu ili kuweza kunusuru afya ya watoto wetu pale shuleni, kwa sababu ilifikia hatua ile shule ilitaka kufungwa, lakini basi tukajitahidi kuomba wakati wanatumia choo cha wenzetu jirani ambao vimejengwa sasa hivi kupitia jeshi la magereza. Na pia kama nikiwa naibu meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, tumepitisha bajeti katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo naamini na nitahakikisha kwamba ndani ya mwaka huu mpya wa fedha, financial year, tutahakikisha kuwa tunashughulikia swala la choo.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Tafadhali.